Naam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. باب من أسلم وتحته أختان أو أكثر من أربع. عن الضحاك بن فيروز عن أبيه قال: أسلمت عن امرأتان أختان، فأمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أرجم إحداهما. رواه الخمسة إلا النسائي، وفي لفظ النبي: واحفظ خيرتهما عنك. وعن الزهري عن سالم عن ابن عمر قال: أسلم غيلان وتحته 10 نسوة في الجاهلية، فأسلمن معه، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يختار منهن أربعة. رواه أحمد وابن ماجه والترمذي وزاد أحمد وفي روايته: فلما تمت في عهد عمر طلق نساءه فقسم ماله بين الأقربين. فبلغ ذلك عمر فقال: لأظن الشيطان فيما صرت بسمع الصوت، ولقد أخذت لي أرض ولعلك ولا تملك إلا قليلا، وأي غوى لتراجعن نساءك، لتراجعن مالك، أو لتراجعهن منك، ولا آمرن بين يرجم بهما أبي رغال. قوله فتراجعن نساءك دليل على أنه كان قد تراجع عنه، كان رجعيا، وهو يدل على أن الرجعية فرض إن انقضت عدتها المرأة، وإلا فنقص طلاق الرجعي لا يقع إذا انقطعت عدة المرأة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm al-qiyamati Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah: babu man aslama wa tahtahu ukhtani au aktharu min arba'in. Tunaendelea na ukurasa 519, lakini kwa vitabu vingine 608, katika hadithi nambari 3195, lakini kwa vitabu vingine 2714. An Dhahhak ibn Fairuz an abi. Mlango huu unabainisha hukumu ya mtu ambaye alipokuwa si Muislamu ana ndugu wawili kawaoa, au zaidi ya wawili, au wanawake zaidi ya wanne, jambo ambalo katika Uislamu halikubaliki. Sasa kaoa ndugu wawili baadaye akasilimu, ndio hukumu yake inakuja. An Dhahhak ibn Fairuz an abi. Ad-Dhahhak huyu ni tabi'i. Ad-Dhahhak ni tabi'i ambaye kapokea kwa babake Fairuz. Yeye ni Dhahhak bin Fairuz, Fairuz Dailami Al-Yamani. Huyu Fairuzi huyu ni sahaba. Huyu ni sahaba na tunaambiwa kwamba nasaba yake inafikia mpaka kwa Wafursi, lakini katika watu wa Yaman, katika watu wa Yaman huyo Fairuz radhiallahu anhu ni sahaba, ingawa Unaona jina lake ni geni kwako, lakini ni sahaba, na ni sahaba mwenye taarikhi, kwa sababu huyu taarikhi inasema ndiye aliyemuua Al-Aswad Al-Ansi, yule kafiri aliyodai kwamba yeye ni mtume, yule ambaye alidai kwamba yeye ni mtume. Tunajua katika taarikhi kwamba kuna baadhi ya watu tangu mtume yuko hai sallallahu alaihi wasallam, lakini hasa walizidi kiburi chao baada ya kufa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadai utume kama vile Musailima mnamjua, yeye akajidai ni mtume wa kabila la Rabia. Tulaiha al-Asadi akajidai yeye ni mtume wa kabila la Mudhar. Ama huyu Al-Aswad Al-Ansi ambaye kwa jina lake anaitwa Abhala, lakini maarufu kwa jina hili Al-Aswad Al-Ansi, yeye alijifanya kwamba ni mtume wa watu wa Yaman, wa makabila ya Yaman. Alikuwa na kiburi kikubwa sana mtu huyu Al-Aswad Al-Ansi, kwa sababu ni mtu yuko siku nyingi pale Yaman. Mara kwanza alishirikiana na Wafursi kuwatoa Wahabeshi kutoka katika Yaman. Baadaye akaja akashirikiana na Wafursi nao walipokuwa na nafasi, lakini baadaye sasa akadai kusilimu, na katika kabila lake walijitokeza watu wakaenda kusilimu, lakini hatujaona katika taarikhi kwamba yeye alipata kusilimu. Inachukuliwa kwa jumla tu kwamba na yeye alikuwemo katika kabila lake la hao waliosilimu, baadaye akartadi akajifanya naye ni mtume. Alikuwa na ubaguzi, hataki mtu awepo pale Yaman, ana uzawa kwa lugha sasa sema yeye ni mzawa wa Yaman, hataki wageni. Sasa kwanza akawabughudhi wa Habeshi, akawatumia Wafursi, baadaye akawabughudhi Wafursi, baadaye akajifanya ni Muislamu, anachukua nguvu za Waislamu, kisha baadaye akawageukia wale Waislamu pia. Hata wale maswahaba waliopelekwa Yaman kukusanya zaka aliwageukia, akawafanyia bughdha mpaka akawafukuza. Kisha akawaambia, zoezi hili la kukusanya zaka hata sisi pia tunao uwezo wa kukusanya zaka, nyinyi endeni tu. Kumbe anataka kufanya zaka ile ni kwake yeye, achukue yeye. Maanake alikwenda baadaye akajifanya ni mfalme wa Yaman na pia akajifanya ni mtume katika wakati wake. Huyo Al-Aswad Al-Aswad Ansi sana habari zake zimeelezwa katika Al-Bidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir na vitabu vingine vya sira kama tunasoma sana. Lakini baadaye alimuua ni huyu Fairuz Dailami rahmatullah alayhi. Ilipotokea kwamba yeye alipata kumwoa baada ya kuwashinda Wafursi, yeye huyu Al-Aswad Al-Ansi alikwenda akaoa mke ambaye mumewe alimuua, mumewe ikiitwa Bazan, akamuoa mke wake. Lakini mke huyo hakuridhika naye, basi tukamshika kwa nguvu, kwa sababu tayari mumewe kauawa na hana watu wa kumtetea, akamfanya ndiyo mkewe, akawa ni mkewe. Alipokuja Fairuz sasa anatafuta njia ya kuweza kumuua huyu Al-Aswad Al-Ansi, akakubaliana na mke wake huyo, mke ndio kwa Bazani, alikubaliana naye pale, akamwambia nitakufanyia mpango uje wakati uko ndani kadala, nitakuja kwa siri. Kweli akaingia Fairuz pale. Wabaki mama kabla hajaingia Fairuzi alikwenda akampa ulevi, alimpa ulevi akalewa sana huyu Al-Aswad mpaka akawa hajitambui. Pale Fairuz radhiallahu anhu akaingia, hana habari wakati amelewa, akamuua. Sasa wakati anamuua, na huku yule mke wa Bazani yuko nje kasimama tu asubiri, zikatokea kelele sasa wakati wanauawa, na kumbe na askari wake nje ni walinzi wale. Sasa wanauliza askari kumuuliza mke, kuna nini? Mwambia hamna tatizo, isipokuwa mtume anapewa wahi. Mtume anapewa wahi, maanake akidai kwamba yeye anapata wahi. Waambiwa alikuwa Ni mchawi, ilikuwa ni mtu anaitakidi majini, ndio maana akaweza kuwatawala wale. Sasa huyu kafanikiwa Fairuz Dailami, na wakati huo tukio hili lilipotokea, wanasema alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mgonjwa tena karibu na umri wake kuisha. Alipopewa habari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qatalahu al-abdu salihu Dailami, aliweza kumuua huyu ni mja mwema, naye ni huyu Fairuz al-Yamani ad-Dailami radhiyallahu anhu. Sasa hapa anasema ani Dhahak bin Fairuz an abihi, ambaye kapokea hadithi kwa babake, babake mwenyewe ni huyo Fairuz. Yeye Dhahaki anazungumzia habari kutoka kwa babake na Fairuzi, akasema aslamtu, yani Fairuz radhiyallahu anhu anasema aslamtu wa indi imra'atani, nimeslimu ni hali kuwa kwangu na wake wawili. Wakati katika jahilia kabla hajaslimu alikuwa na wake wawili, ukhtani, ndio ndugu, jambo ambalo halikubaliki katika Uislamu. Wa antajma'u ma baina ukhtaini illa ma qad salaf. Tayib, asema ni muslimu ni hali kuwa kwangu na wanawake wawili wote ndugu. Sasa hukumu yake ni haitakiwi katika Uislamu. Tumesema kule nyuma kwamba huwezi kumwoa dada na ndugu yake. Tayib. Sasa faamarani nabii sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akaniamrisha akaniambia an utalika ihdahuma, kwamba nimuache mmoja katika wawili, nimchague nimtakaye, mwingine atabaki, kwa sababu wao kukaa nao pamoja haijuzu katika sheria. Kwa hiyo mchague mtakaye. Rawahu al-khamsa illa an-Nasai wa fi lafdhi Tirmidhi, kuna ziada Imamu Tirmidhi rahmatullah alayhi anasema kaambiwa ikhtar ayyahuma shi'ta, mchague mmoja wapo katika wao wawili unayempenda ni yupi utakayebaki naye. Maana hapo pana Maryam na Zainab. Sasa kama mtaka Zainab utabaki naye, Maryam utakuwa. Kwa hiyo hapa inathibiti sheria kwamba katika Uislamu hatakiwi mtu kuoa wake wenza wakawa wote ni ndugu. Haiwezekani. Na mtu ikiwa ametokea katika jahilia mpaka muda wetu leo, ikitokea kule kwao walikuwa wanaoana kimila kabla hajasilimu na akawa na ndugu ana wake wawili wote ndugu, naambia katika Uislamu hii halikubaliki. Chagua umtakaye ubaki na mmoja. Akiwa bahati mbaya mmoja kafa, huyo mwingine utakuja kumwoa tu. Sasa hapo wamekhtalifiana wanazuoni, wamekhtalifiana wanazuoni kwamba ama katika madhhabi Imam Shafi rahmatullah alayhi ni kwamba achague yule amtakaye, yule mwingine itakuwa ndoa yake imevunjika, ndoa yake imevunjika. Lakini katika madhhabi ya Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi anasema itaangaliwa kama wote aliwaoa kwa kipindi kimoja, itabidi ndoa ivunjike au upya, mchague mtakaye amuoe, au vinginevyo ikiwa akatangulia mmoja, katangulia Zainab kisha ndio akaja huyu Maryam, itakuwa hapo huyo kwa mke wa hakika ni yule Zainab, ni Zainab. Hizi ni akwali za wanazuoni katika jitihada zao. Naam. Lakini vile vile sasa hapa aliposema taliq, kwa maana mwache, mpe talaka, na wengine wanachukulia si talaka isipokuwa ni fasqi, ni kuivunja ndoa. Kuna tofauti baina ya talaka na kuvunja ndoa. Sasa hapa twende na hiyo kwamba ni fasqi, ndoa itakayovunjika, kwa sababu ukisema ni talaka, sasa ikiwa mmoja kabaki yule Zainab, yule mwingine kawa si mke tena, na ni talaka na bado yuko katika rejea, ikitokea bahati mbaya akikataa huyu ukamwacha, itakuwa yule ni mkeo na ukamrejee tu. Au kama kafa mmoja katika huyu aliyekuwa naye kafa, yule aliyobaki basi kama kafa huyu namchukua mke wangu wa pili. Lakini katika faski inaeleweka kwamba ndoa itakuwa imevunjika kama huyu kafariki, yule mwingine dadake itabidi ukamwoe, kwa sababu hakuingia katika ndoa yako kisahihi, ila katika jahilia, na baada ya Uislamu hakuitambua ndoa. Lakini hapa vile vile kuna faida kujua kwamba Uislamu unakiri ndoa za zilizotangulia Kwa mtu aliyekwenda akaoa katika dini yake, kama ishawana wote katika dini yao, basi wakisilimu wote hawaambii waoane upya. Uislamu unakubali ndoa hiyo kwa sababu walioana kisheria kwa mwanzo. Lakini wengine wanasema mpaka iwe ile ndoa wenyewe iwe imefanana saa ile ndoa yetu ya Kiislamu. Hapo ndio ikiwa ndoa za kijahilia kama nilivyotaja kule nyuma, kuna ndoa za kuchukua za kwenda mwanamke kujitangazia tu huyu ndio mume wangu, hiyo haitakubalika. Ni masala ambayo yapo katika khilafu, natakiwa wanazuoni waweke sawa lipi ambayo la kutumiwa, lakini tunakwenda sawa. Tayib, sasa hapa faida tuliyopata ni hiyo kwamba Uislamu umetambua ndoa zao, lakini si kwa utaratibu huo. Madhali hawa wawili ndugu, basi itabidi ubaki na mmoja. Wa ani Zuhri, Alimamu Zuhri ambaye mbele nitamzungumzia bado anakuja. Alimamu Zuhri ni mtu muhimu sana ambaye kapokea kutoka kwa Salim, Salim mtoto wa Ibn Umar. Ibn Umar na mwanawe kwa Salim, na huyu katika wale wa wanazuoni wakubwa Madina ambao Alimamu Malik akiwategemea sana. Salim mtoto katika ulama, katika fuqaha saba wa Madina wanajulikana hivyo. Wa an Zuhri an Salim an Ibn Umar, yani huyu Salim kapokea kutoka babake ambaye ni Abdullah bin Umar. Tunasema an Imam Zuhri an Salim bin Abdullah bin Umar an Abi Abdullah bin Umar qal, anasema Zuhri aslama Ghailan Thaqafi. Huyu Ghailani naye alislimu, lakini kachelewa, kaslimu wakati Maka tena ishatua, Taifu ishatua mkononi, baada ya kuiteka Taifu wakati ule katika Thaqif. Na Thaqif ni kabila la watu wa Taifu wale ambao walimuadhibu sana Bwana Mtume siku zile kabla hajahaji Bwana Mtume, wakati yuko Maka alipokwenda kwao Bwana Mtume kutoka Ansari kule, wakampiga mawe mpaka akamtoa damu miguuni. Kwa hiyo huyu katika kabila hilo huyu Ghailan Athaqafi, na anasema alislimu wa tahtahu ashru niswatin, ana wake 10 fil jahiliya, wana wake 10 kwa wao. Ziko mila mpaka leo baadhi ya makabaili tunajua bado mpaka sasa wanaoana kiholela holela, mtu mmoja anaweza kuwa na wake 50. Ni dhahiri kwamba si wake wa kweli, sababu huwezi kumpa kila mmoja haki yake katika wake 50. Sasa na huyu naye katika jahilia alikuwa na wake 10. Na masala kama haya tunaambiwa akitokea tena leo rahisi kutoa hukumu, kwa sababu tayari yashatajwa katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu Ghailani Thaqfi anasema faslamna ma'ahu, anasema Imam Zuhri kutokea kwa Ibn Umar anasema kwamba wote hawa wake zake 10 walislimu pamoja naye. Bahati nzuri wote wameslimu. Tayib. Sasa faamarahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akamwamrisha kwamba huwezi kuishi nao wote wakawa ni wake zako hawa. Akamwamrisha nini? An yakhtara, achague minhunna arbaa, katika wao wabaki na wanne tu, mwisho ni wanne tu. Kwa hiyo tunarudia pale pale, ima itakuwa anamchagua huyu na huyu na huyu, lakini huyu simtaki, ndoa itakuwa ishavunjika. Au vinginevyo kwa madhhabu Hanifa utakwenda kwa utaratibu ule, kamuoa nani? Kamuoa huyu, kisha kamuoa kila aliolewa hiyo wa kwanza kapita huyo, akaja wa pili kapita, mpaka awamu ya nne huyu watakuwa wa mwisho, hao wengine si wake. Utarudia pale pale. Haya ni madhahibu, lazima yazungumziwe, yapo madhahibu yapo, na inapotokea ikhtilafu namna hii na watu kutaka ufumbuzi wanakimbilia katika madhahibu katika kufasiri maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb, anasema Bwana Mtume akamwambia, akamkhiarisha achague wale katika hao. Anasema wazada Ahmad, kuna riwaya ziada ya Imamu Ahmad katika Musnad. Falamma kana fi ahdi Umara, huyu mtu aliishi mpaka alipokuja Al-Faruq Umar bin Khattab radhiallahu anhu, akawa ni amirul mu'minin.
Kaishi mpaka kadiriki awamu ya Amir Mu'minin Umar bin Khattab radhiallahu anhu, na tunasema hii itakuwa ni awamu ya tatu katika dola ya Kiislamu aliyoijenga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhamia Madina. Sasa hapa katika wakati huo huyu bwana talaka nisaahu, aliwaacha wake zake, ni kwamba si alibaki na wane, akawaacha wote kwa mpigo. Wakasama malahu baina banihi, akagawa mali yake baina wanawe, ni kwamba baada ya kuwaacha wale wakawa hawamo katika mirathi, watakuwa hawamo katika mirathi, si wameshaachwa. Sasa ili nini? Kama ni ujanja kuwanyima wale wanawake, ile mirathi irejee kwa watoto wake peke yake. Wakasama malahu baina banihi fabalagha dhalika Umara, habari hiyo ikafika kwa Al-Faruq Umar radhiallahu anhu. Faqala Al-Faruq Umar alikuwa ni mtu mkali, na kweli katika awamu zote baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja Khalifatu Rasulillahi Siddiq Abu Bakar, kidogo ilikuwa awamu yake ngumu kidogo, wale watu kurtadi, wengine kudai wao wachukue zaka, wengine wakadai kwamba nao mitume na wengineo. Lakini kipindi cha awamu ya Al-Faruq Umar, Amiri Mu'minin wa kwanza Umar bin Khattab, hapana, hali ilikuwa shwari pale, hali ilikuwa shwari, japo mwisho ilikuwa hali mbaya, kauliwa radhiallahu anhu dhulman. Sasa hapa Al-Faruq Umar anasema fabalagha dhalika Umar, akapata habari ya Umar kwamba huyu tena kawa asha wake zake wote wanne. Faqal, akasema Al-Faruq Umar, innani la adhunnu shaitana fima yastariqu min as-sam'i sami'a bimautika, mimi nadhani kwamba shaitani katika anayoyasikia, shaitani katika kuiba maneno ya kusikia. Unajua shaitani ana tabia ya kuiga maneno. Nikupe hikaya, hata hawa watu wanaopandisha shaitani kichwani, anakwenda akikaa akisikia maneno kwa mtu anakuja zungumza, akidai kasikia yeye, kumbe hakuchote. Asema nadhani katika yaliyosikia shaitani akasikia kwamba utakufa, basi fakadhafahu fi nafsi, akaitia shaka hiyo, taarifa hiyo akaitia katika nafsi yako kwamba utakufa. Walaallaka la tamkuthu illa qalil, nataraji pengine hutaishi isipokuwa muda mfupi. Sasa kwa ujanja huo ukaona wewe hutaishi, kwa hiyo mali yako itakwenda kwa hawa wake zako wane, akawapa talaka wote. Naam, asema waimullah, na hapa wallah, neno hili pana hii alifu hapa na juu pana kijialama hichi, hiki sisi tunakiita alamatul wasli. Waimu hapa katika hamza kuna waimu, kuna alifu hii. Kwa hiyo alifu juu yake pana kijialama hiki tunakiita alamatul wasli. Kwa hiyo tunasema waimullah, hatusemi wa aimullah, hapana, waimullah, hiki kiapo. Na hapa wallahi, nasema Al-Faruq, na hapa wallahi la turaji'anna, utarejea nisaaka wake zako, wala turaji'anna malaka, na utarejea mali yako, mali yote uliyogawa kwa hapo wanao na hawa wake zako uliolazimisha waache kwa tamaa kama hiyo, hapana, watarejea kwa lazima, ili wanyime urathi, hapana, lazima warejea wawe ni wake zako bado, na hayo mali uliyogawa kwa hapo wanao pia bado haijakuwa ni halali. Maanake ilikuwa inajulikana kwamba mali itagawanywa kwanza, thumni watapewa wale wanawake wanne wagawanywe, sitapunguza katika hisa ya wanawake ya watoto wake. Kwa hiyo hapana, kwanza utawarejea kwa amri ya dola, na wakati huo Al-Faruq yeye ndio amiri muuminin, utawarejea kwa taukili na kuambia wallahi, utarejea wake zako na utarejea mali yako, au lawarithannahunna minka, au nitalazimisha kuwarithisha wake zako. Wala amuranna biqabrika, na nitaamrisha, wallahi nitaamrisha kaburi yako ayurjama, ipigwe mawe. Maana kwa kosa lako ulifanya, ukifa Nitaamrisha watu wakukumbuke kwa ubaya wako, khiana uliifanya, kaburi lako lipigwe mawe, kuonyesha kwamba kumbe ulikuwa na khiana kubwa, wanataka kuwafanyia khiana wanawake. Kwa maana hii ni kwamba haiwezekani mtu awe yeye ana wake zake au ana mke wake, au anavyofanya baadhi ya watoto kumuona, baba, baba, naona sasa wewe hali yako mbaya, humke hafai tena, andika talaka, andika talaka, ili afe asipate kurithi. Hiyo ni khiana hiyo, unaona. Kwa hiyo ni khiana, haitakubalika. Na kama dola ipo na kweli, ikiwa kamwacha katika hali mbaya, talaka ile itabidi iambiwe kamrejea, apate haki yake ni mwanamke. Ndio alivyofanya hivyo Al-Faruq Umar. Au nitalazimisha mimi watoto wale, bali wale wanawake warithi na watoto wako nao warithi kwa mujibu wa sheria ya mirathi ilivyo. Au na baadaye ukishakufa, wala amurana, wallahi nitaamrisha bikabrika, yani bikabrika, kaburi yako, an yurjama, ipigwe mawe, kama rujima Abi Righani, kama ilivyopigwa mawe kaburi la Abi Righani. Abi Righani ana habari kubwa, kafanyaje mpaka kaburi lake kapigwa mawe? Wanasema huyu Abu Rughani huyu ni katika khaini mmoja katika makhaini wa Waarabu wakati huo. Alipokuwa Abraha yeye ni mfalme kule Yemeni, alipokuwa ni kiongozi wa dola Yemeni, akajenga kanisa lake lile kubwa linaitwa Khulais, kutaka kuwashughulisha watu wasende Maka, waende Yemen wakafanye tawafu kule. Sasa akatokea mmoja katika jamaa Bani Kinana, akaenda akakidhi haja kubwa usiku, kuikasifu lile kanisa ambalo anadai liwe nafasi, limekaa nafasi ya Al-Kaaba. Alipopata habari kwamba ni mtu katika Bani Kinana, hawa ni watu huko kwenye Kaaba hao, ndio akakusanya jeshi lake yeye na wale ndovu wake, anakuja kutaka kuivamia Al-Kaaba. Sasa alipokuja ni mgeni, hajui Maka, hajui Al-Kaaba iko wapi, yeye na msafara wake. Sasa kila Mwarabu anayemfuata kumuuliza na mahela anampa na anamrubuni, hataki, hataki. Japo wakati huo jahilia wengine waikubali, lakini si Kaaba si iko kwao, anawapa hela hataki, mpaka mwisho akaenda kwa huyu Abu Rughani. Mimi nashaka huyu Abu Rughani mtu wa sasa, lakini katangulia jina tu siku hizi huko. Walipokuwa leo watu wa sasa walikuwa hodari kuuza, mtu analiuza taifa lote kwa maslaha madogo tu, wanauliwa ndugu zake, majumba yao wananyang'anywa kwa sababu ya maslaha madogo wanayopewa. Sasa Abu Rughani akakubali, naona bwana, akakubali, akaonyesha mpaka pale ilipo Al-Kaaba, wakafika wale, ndio hiyo akataka Abraha akataka kuishambulia Al-Kaaba, lakini wakati ule kiongozi ni Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akashindwa kuitetea Al-Kaaba, lakini alimuomba Allah, na hapa inaeleweka kwamba kamuomba Allah kwa Allah wenyewe, sio kwa masanamu. Mwenyezi Mungu ndiye akaleta tairan ababil. Kwa hiyo Abu Rughani inaambiwa tarikhi yake iliendelea mpaka ikakumbuka, ikawa katika huo wakati wa jahilia watu wakija kufanya, wakishafanya tawafu wanapitia katika kaburi lake wanalipiga mawe. Hapa ndio maana kama hivyo, na inaambiwa ndio katika maeneo ya karibu na baina Maka na Muzdalifa. Sijui huko kama yupo, kama kaliona kaburi. Mambo ya zamani, unaona itakuwa historia tu inaeleweka. Basi ndio akamwambia, na mimi nitaamrisha kaburi lako lipigwe mawe kama lilivyopigwa mawe kaburi la Abi Rughani, kutokana na khiana uliyoifanya wewe, ili watu waikumbuke khiana yako. Basi mpaka leo ikawa anapigwa mfano mtu, huyu khiana kama Abu Righani, huyu mtu khiana kama Abu Righani. Tayeb. Anasema musannif rahmatullah alayhi, qaulu la turaji'anna nisaakum, aliposema hivyo Bwana Al-Faruq Umar, wallahi na hapa utawarejea wake zako, yani amri. Asema kauli yake hiyo dalilun ala annahu kana raj'iyya, hapo ni dalili kwamba talaka hiyo ilikuwa talaka raj'i. Wanasema Ilikuwa talaka raj'i kwa maelezo haya. Wa huwa yadullu ala anna ar-raj'iyya tarithu, hii ni dalili ya kwamba mwanamke ikiwa kaachwa talaka lakini talaka irejea anarithi, anarithi. Yaani mke ikiwa kaachwa talaka rejea, talaka moja, talaka mbili, lakini eda ijesha mume akafa, eda inabadilika inakuwa ni idatul wafati, sio eda tena talaka, na anarithi. Ndio dalilun ala anna ar-raj'iyata tarithu. Wa in akina sema wa in inqadat iddatuha fil marad, na hata ikiwa ida yake imeisha, ikiwa kalazimishwa kuachwa katika ugonjwa, kamwacha kwa ujanja ujanja tu, lakini rejea, basi hata kama ida imeisha, kama talaka wenyewe si talaka ya kikweli, ni talaka ya khiana, atarithi. Unaona, sema wa illa fa nafsu talaqi raj'i, vinginevyo nafsi ya talaka rejea la yaqta'u, haikati, haina uwezo kukata kitu. Liutakhadha hilatan fil marda, ili ifanywe ni hila katika nini? Katika ugonjwa. Hiyo talaka raj'i huwezi kuifanya ni hila katika ugonjwa, kwamba ili mke huyu asirithi, warithi wanawe tu. Maanake akirithi huyu mke huyu, mali itakwenda kwa shemegi zangu, wanangu watakosa. Naam. Umar, tunaadhini saa ngapi? Ni kamili eh? Mbili gani hiyo? Mbili kizungu. Haya, kidogo tuguse hadithi hapa eh? Tuguse kidogo babu zaujaini kafirain.
الزوجين الكافرين يسلم أحدهما قبل الآخر. عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم رد ابنته زينب على زوجها أبي العاص بن الربيع في النكاح الأول ولم يثبت شيئا. رواه أحمد وأبو داود. ولفظ رد ابنته زينب على أبي العاص بن الربيع في نكاحها الأول بعد سنتين ولم يحدث صداقا.
Endelea.
ورواه أحمد وأبو داود وابن ماجه وفي اللفظ رد ابنته زينب على أبي العاص فكان نكاحها قبل إسلامه ست سنين على نكاحه الأول ولم يحدث شهادة ولا صداقة. رواه أحمد وأبو داود وكذلك الترمذي وقال فيه لم يحدث نكاحا، وقال هذا حديث حسن بإسناد.
Naam, babu zaujaini alkafiraini yuslimu ahaduhuma qabla al-akhar, mlango wa mke na mume. Ukisema zaujaini ni mke na mume, kwa sababu kisheria mke anaitwa zauju katika lugha na mume anafaa kuitwa mume anaitwa zauji na mke anafaa kuitwa zauji, lakini ikiongezwa tena zaujatun inakuwa maalumu kwa ajili ya mwanamke. Bila ya hivyo hatuwezi kujua mpaka tujue utungo wa maneno. Hapa ndio maana akasema musannif rahmatullah alayhi, babu zaujaini kafirain, mlango wa kubaini wa mke na mume wote ni makafiri, walikuwa ni makafiri wote, lakini ikawa yuslimu ahaduhuma qabla al-akhar, mmoja akaslimu kabla ya mwenziwe. Haya ni masala mpaka leo yapo. Wanaweza kuwa wote ni makafiri lakini akaslimu mmoja eh. Kwa hiyo katika hadithi nambari 3197 nasema an Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam radda ibnatahu Zainaba ala zawjiha Abil As ibn Rabi'. Hapa inazungumzia habari ya Bibi Zainab binti Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Tukumbushane tu kwamba banati bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza alikuwa ni Zainab binti Rasuli sallallahu alaihi wasallam, wa pili alikuwa ni Ruqayya, wa tatu alikuwa Ummu Kulthum, wa nne ni Fatima binti Rasul, wote banatu Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Lakini wa kwanza inaambiwa ni Zainab. Pana ikhtilafu, inaambiwa alikuwa wa kwanza yeye au kuna wa kiume kabla yake yeye eh? Lakini yuna mashuhuri ni kwamba Zainab ndio binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliolewa na Abul As ambaye ni mtoto wa dada yake bibi wa ndugu yake Bibi Khadija radhiallahu anha. Kaolewa na mtoto wa mamake mdogo au mamake mkubwa huyu Zainab.
Na habari ndefu sasa. Wakati huo hadithi inasema radda ibnata Zainab ala zawjiha bil As bin Rabi' bin nikahi al-awwal, maana yake baada ya kusilimu, baada ya bwana mtume walioana katika jahilia, baada ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kupata utume, Zainab akasilimu, lakini mume alikataa, basi mwisho akaondoka akahajiri kwenda kufuata babake, akabaki Abu Rabi pale pale Maka akiwa bado ni kafiri. Sasa ndio azungumzia hapa kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kamrejesha Zainab kwa mumewe ambaye ni Abil As bin Rabii kwa ndoa ile ile, binikahi al-awwal, ndoa ile ile. Asema lam yuhdith shay'an, hakuzusha kitu, manake hakufungwa tena ndoa. Kakaa huko baadaye naye akasilimu. Aliposilimu basi haya, huyu mke wako chukua. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa fi lafzi radda ibnatahu Zainab ala Bil As zawjiha binikahiha al-awwal, ndoa ile ile, baada sanataini, baada ya miaka miwili. Walam yuhdith sadaqa, hakuzusha, hakutaka tena, yani kwamba alete posa nyingine, mahari mingine, posa ni ile ile. Masale marefu sana, unaona bwana. Wa fi lafdhi radda ibnatahu Zainaba ala Bil Asi wa kana islamuha qabla islamia. Hapo ya tuliyosema kwamba kaslimu yeye Zainab mapema kabla ya mumewe, akamrejesha ala nikahi alawwal. Walam yuhdith shahadatan, wala hakutaka kumpa mashahidi tena, ndoa nyingine tena, wala sadaka wala mahari. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. Wakadhalika Tirmidhi waqala fi lam yuhdith nikaha waqala hadithun laysa biisnad, hadithi sio mbaya, inakubalika, lakini kunyuma kuna hadithi nyingine inayogongana nayo, hiyo tutakuja kumalizia insha Allah taala katika wiki ijayo idha hayana Allah. Hadithi nyingine inagongana si ndefu, tuipite kidogo tu. Nasema waqad ruwiya biisnadin dhaifin, uona kama imepokewa kwa upokezi dhaifu an Amr bin Shuaib an abi an jaddihi, nasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam radda ibnata ala Bil As bimahrin jadid. Unaona hii inagongana mwanzo pale, nasema hakumoa tena Zainab aliposilimu akawa mke, kapewa mke wake, basi hakuna kilichotokea. Hapa hiyo riwaya nyingine nasema alimoa tena bimahari jadidi wa nikahi jadidi, kwa ndoa mpya na mahari mapya. Lakini hadithi hii ni dhaifu, hawezi kuungana na hadithi sahihi. Lakini sijui kama mnakumbuka kidogo, mtanijibu hapa, kwani hadithi dhaifu ikigongana na hadithi sahihi tunahitaji? Sijui atakayekumbuka atasema, na mimi wacha nimalizie. Waqala Tirmidhi fi isnadi maqalu, hadithi hii bwana ina maneno mengi sana. Waqala Ahmad hadha hadithun dhaifu والحديث الصحيح الذي روي أنه أقرهم عن النكاح على الأول، ile hadithi ya kwanza ile ile ile. Waqala Daraqutni hadha hadithu la yathbut, yani hadithi hii pia Daraqutni kaikataa, lakini wasahihu, Daraqutni anasema wasahihu hadithu Ibn Abbas, ile tuliyotangulia anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam raddaha bin nikahi al-awwal. Sijui kama mnakumbuka hadithi dhaifu ikiungana na hadithi sahihi tunahitaji ajabu. Tukumbushane kidogo, aliyekumbuka aseme. Shadhi zikiwa zote sahihi, shadhi zikiwa zote sahihi, basi katika moja imezidi kwa usahihi na kwa hii nyingine shadhi. Lakini katika dhaifu tumezungumzia katika sijui katika Baikunia au tumezungumza katika Nukhbatul Fikr. Salman, wewe ndio utakumbuka zaidi wewe, kwa sababu ndo kazi yako kufundisha. Basi tia Fatiha, naona maana kama jua litakuchwa hapo. Hadithi munkar, hadithi munkar, unaona. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam. Haya Shumar.